Mungu. Alafu akatoa andiko, Yesu anasema la, kuna Mungu mkuu. Wewe ulikuwa useme kwamba Paulo ni mrongo au ni mkweli. Mbona ieleweki?
Kati ya Yesu na Paulo nani mkweli?
Ili awe hawapingani, si ndio hivyo? Si tumesema kwamba Yesu nani, Paulo anapingana na Yesu na ni maandiko. Kwa hiyo ikiwa Paulo anapingana na Yesu, ukiuliza ni wapi, akatoa andiko. Yesu anasema Mungu, kuna Mungu mkuu kuliko, kuna Mungu ambaye ni mkuu. Asema wewe Baba ni mkuu kuliko mimi, lakini Paulo anasema Mungu Yesu mwenyewe ndiyo mkuu.
Kuliko mimi.
Sasa nani mrongo kati ya Paulo na Yesu? Si ndio tuambie hapo mwalimu?
Kati ya Paulo na Yesu nani mkweli?
Kwani unaogopa nini kutamka hapo? Kati ya Paulo na Yesu nani mrongo?
Nani mkweli na nani mrongo? Je, Paulo ni mkweli ama Yesu ndio mkweli? Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye. Paulo anasema Yesu ni Mungu mkuu. Kati ya hawa wawili nani mkweli?
Uombe tu andiko. Na mwenyekiti amesema tujibu kwa andiko. Ngoja kidogo. Mwenyekiti amesema tujibu kwa andiko.
Kajibu kwa andiko.
Andiko umetoa Tito 2:13. Subiri Omari usiongee. Tito 2:13.
Jibu.
Mimi nimetoa andiko ambalo sio Paulo anazungumza. Nimetoa andiko ambayo Yeremia zamani hata kabla Paulo hajajulikana atakuwepo. Yeremia anasema yeye fungu la Yakobo siye kama hawa, maana huyo fungu la Yakobo ndiye ameumba vitu vyote na Israeli ni kabila la urithi wake. Andiko likamalizia kusema Bwana wa majeshi ndilo jina lake. Sasa kama una dispute kwamba Yesu sio Mungu, ungepinga ili andiko kwa hoja kusema Yeremia alidanganya, kusema Bwana wa majeshi aliumba vitu vyote, fungu la Yakobo sio Mungu. Maana Yeremia, ngoja usiseme Yeremia alidanganya, wewe ni msomaji.
Ngoja kwanza.
Wewe ni msomaji. Enda.
Wajua unaongea sana. Hebu tulia.
Sikuogopi, enda.
Hebu tulia, ngoja kwanza.
Sikuogopi, enda.
Mpe maiki mwalimu wangu.
Mimi nakusubiri na nne, sinajua uko.
Mpe mwalimu wangu maiki.
Kwa hiyo mimi nimekujibu.
Mpe mwalimu wangu maiki.
Sawa, ninampa.
Swali ambalo tumeweka mezani. Umetuelewa swali letu? Umeelewa swali letu?
Wewe hujajibu swali langu kwanza.
Nimeuliza swali hivi.
Wewe unaniuliza swali, mimi ndio nikuuliza swali.
Tutakuja kwa swali lako.
Subiri.
Ampe mwalimu wangu maiki.
Swali langu ungejibu kwanza.
Mpe mwalimu wangu maiki.
Wakati mwenyekiti amesema tufundishane watu wapate.